JPM tunamwita sisi, akanipigia simu, nilikuwa nje, akanipigia simu akaniambia, "Rostam, uko wapi?"
Ndio anafahamika.
Akanisalimia Kisukuma, tukasalimiana. "Uko wapi?" Nikamwambia niko Japan. Akasema rudi, nataka tuonane. Kaambia basi nikimaliza mikutano yangu tapanda ndege nitarudi. Nikarudi, nikakutana naye pale Ikulu, akaniambia mimi naomba urudi nyumbani ufanye biashara. Sipendi kuona kwamba wewe umejikita zaidi nje kuliko ndani ya nchi. Mi nimekuchunguza tena, nimekuchunguza kweli kweli, Rostam. Ananiambia hivi, nimekuchunguza sana, kwa sababu watu walikuwa wananiletea fitna za kila namna. Rostam hivi, Rostam kafanya hiki, Rostam kafanya kile. Nikaamua kukuchunguza na nilikuwa na sababu zangu, kwa sababu kuniunga mkono. Alikiri kabisa ni mtu wa namna hiyo. Na nikakuchunguza sana, nimekuchunguza kila namna nilivyoweza. Nimekuja kugundua kwamba nililetewa fitna, nililetewa majungu, na nimejiridhisha kabisa kwamba wewe ni mfanyabiashara safi, wewe ni mzalendo, wewe ni mtu wa nyumbani. Kisukuma nasema wako kaya, rudi nyumbani, fanya biashara. Na mimi nina uhakika ninachokisema, kwa hiyo niko tayari kuja kufungua biashara yako yoyote hadharani, kwa sababu wewe ni mtu safi. Na kweli akaja pale Taifa Gesi akafungua kiwanda chetu cha gesi na akasema maneno mazuri. Morogoro, kiwanda kile cha Morogoro akaja kukifungua na akasema aliyosema yako kwenye record.
Kile cha Ngozi.
Cha Ngozi. Akasema aliyosema iko kwenye record. Akaniambia sasa, bwana wewe kila siku nakuona unawafanyia kazi haya makampuni ya nje kwenye ukandarasi wa migodi, kwa nini usitafute na wewe migodi? Mheshimiwa Rais, changamoto kwa sababu serikali inawapendelea sana watu wa nje. Kwa Mtanzania kweli kuaminika kupewa migodi ni kazi kubwa. Akasema hapana, hili jambo lazima libadilike. Tumeenda, zikatokea fursa mbili. Kwanza ikatokea fursa ya mgodi wa makaa ya mawe Ngaka, Tancoal, ambaye imesemwa sema hapa karibuni, na aliyekuwa akiuza sio serikali, aliyekuwa akiuza ni yule mzungu aliyepewa na serikali 70% kwenye Australia Stock Exchange.
Ndio.
Alikuwa kampuni yake imekuwa listed kule kwenye soko la hisa la Australia.
La hisa.
Mimi nikanunua zile hisa Australia 70%. Kampuni inaitwa Intra Energy Corporation ambayo ilikuwa na assets pamoja na Ngaka, ilikuwa na assets zingine pia nje ya nchi. Nikanunua hisa zote za ile kampuni. Kwa hiyo nikaingia Ngaka, na ninaposikia kwamba watu wanasema sijui kapewa kanunua bei ya chee kanunua, mimi nimenunua hii kampuni kutoka kwa mwekezaji waliyemwamini wao miaka ya nyuma wakampa Australia. Nikanunua zile hisa na zile hisa mpaka hivi leo bado tunamalizia makaratasi ya mwisho mwisho, hata uzalishaji hatujaanza rasmi. Kwa hiyo wanaposema unajua kuna makaa mawe yanabebwa na malori sijui ya rangi nyeupe, mi sijaanza bado kuzalisha hata makaa yangu ya mawe yakabebwa kwa malori kutoka Ngaka kupelekwa Mtwara. Pale kuna migodi, ndugu Tido, pale kuna migodi 16 ya makaa ya mawe.
Watu wanazungumza kana kwamba kuna mgodi mmoja tu wa Rostam pale ambao hata uzalishaji sijaanza, ndio wanasema ndio anaibeba mkaa wa mawe kutoka pale kwenda Mtwara kwa malori meupe kadhalika. Yaani upuzi mtu. Lakini niseme kingine.
Ndiyo.
Pia wanapotosha, wanasema ule mkaa wa mawe ungeweza kubaki nchini na kutengeneza chuma. Sasa hilo ni kutokuelewa haya mambo vizuri, kwa sababu mkaa wa mawe unaotoka pale unaotoka Ruvuma au mikoa mingine ya jirani pale, si mkaa wa mawe unaozalisha chuma. Ule mkaa wa mawe unatumika kwa ajili ya steam ya kuproduce, ya kuzalisha mvuke kwa ajili ya kuendesha viwanda mbalimbali pamoja na kuzalisha umeme, na soko lake kubwa ni nje ya nchi kuliko ndani ya nchi.
Mvuke, yeah.
Ndio maana unaona ule mkaa unapelekwa nje kama bidhaa zingine zinavyopelekwa nje kuuzwa, na zile pesa za kigeni kurudi hapa nchini kwa ajili ya manunuzi ya mahitaji mbalimbali ya nchi kama vile dawa na vifaa vingine. Kwa hiyo watu wanaposema kule ule mkaa wa mawe ulitakiwa ubaki hapa utengeneze chuma, ni kutokuelewa ule mkaa una matumizi gani.